Peleka kabla kuzungumzia goli lenyewe.
Nafikiri ilikuwa ni kwanza kuwafanya Simba wawe bize kuzuia. Hicho ni kitu cha kwanza, na unawafanyaje Simba wawe bize kuzuia? Ni kuhakikisha wao unashambulia kwenye flanks ambako Simba ni kama hawakuwa na umakini huo, na kwa sababu pia ya uwanja jinsi ulivyokuwa hauruhusu sana through balls nyingi kuweza kupenya katikati. Namna sahihi ilikuwa ni kupeleka mipira mingi kutokea pembeni ambayo ni mitungi mingi limiminwa pale. Goli la kwanza nampongeza sana mfungaji kwa sababu ni kama alisacrifice katikati ya madefender wawili. And namba hii nizungumze vizuri kwa sababu nitaiandika baada ya hapa. Nikae vizuri kabisa.
Ya goli au ya mabadiliko ya Yanga ya Dube.
Dube.
Okay.
Nimzungumzie Dube kidogo tu. Prince Mpumelelo Dube. Unaweza ukamuona wa kawaida sana kwa sababu unamhesabia makosa ama magoli anayokosa. Lakini barani Afrika sasa hivi kukiwa na changamoto hivi ya mastriker ni ngumu sana kumpata Dube. Unaweza usinielewe leo. Angalia utofauti wa Dube na Depu. Tumia tu
Depo kuna kiongozi wa zamani wa timu hiyo anasema yule ni sawa na nini?
Sijaiona.
Sawa.
Sasa namzungumzia Dube ambaye ana operate kutoka kushoto, ana operate kutoka kulia, ana operate katikati. Ukimpanga namba 10 anacheza, ukimpanga namba 11 anacheza, ukimpanga namba 7 anacheza, ukimpanga namba 9 anacheza vizuri kabisa. Ana operate bila shida yoyote. Nidhamu yake isiyo na mawaa, unaomba tu awe mzima, pengine uweze kumtumia kwenye maeneo tofauti tofauti na options tofauti tofauti. Angalia aina ya ofa anazowapa Yanga za kushambulia. Angalia Yanga wasiokuwa na Dube na Yanga wenye Dube ndani ya pitch. Angalia Dube anavyoweza kufanya build up na wenzie. Angalia Dube anavyorudi nyuma kucheza. Angalia Dube anavyoshambulia kwa kwenda mbele. Yule jamaa unaweza ukamchukulia poa, hasa ukihesabia makosa na nafasi anazokosa. Lakini ukija kuangalia namna anavyoifanya timu kuwa comfortable kucheza pale mbele, ni very rare kumpata tena mtu wa aina yake, hasa kama Yanga wataona hatoshi. Ni very rare kumpata mchezaji mwenye sifa akupe nidhamu yake yeye, akupe uwezo wake, asiwe analalamika akipangwa ama kutokupangwa, asiwe analalamika kuchezeshwa pembeni ama katikati. Huyo unayemtafuta, unaenda kumtafuta Fiston Mayele. Unaenda kumpata wapi Mayele mwingine? Mayele nani? Dube sio Mayele, lakini tabia zile za nje na ndani ya kiwanja nyingi sana zinaweza kukufanya ukamstahamili na ukaona kuna kitu ambacho anaweza kabadilisha muda wote. Ni kweli Yanga wanaweza kawa wanahitaji mtu clinical kuliko Dube, lakini nafikiri kwa wakati uliokuwepo barani Afrika kupata wachezaji washambuliaji ambao wengi ni kama betting, unamhitaji sana Prince Mpumelelo Dube. He is a top, top, top player kwenye ule mstari wa juu pale Yanga.
Sawa.
Anaweza kufanya vitu vingi na ni hatari kuliko ambavyo watu wengine wanaweza kawa wanamuona.
Yes, kuna kauli alisha kuitoa hapa Chisano, na sijui ni wewe au ni Chisano, alisema kwamba ni bora umkose Pacome kwenye mechi kuliko kumkosa Dube.
Binafsi nilizungumza mimi mwenyewe na narudia tena, impact aliyokuwa nayo Dube pale kwenye ule mstari wa pale mbele, wachezaji wachache sana kwenye ligi yetu wanaweza kuitoa, kwa sababu pressing yake dakika za kwanza mpaka dakika ya mwisho, uwezo wake wa kushambulia. Na ukizungumza mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa zaidi kwenye goli la Simba jana kutoka kwa upande wa Young Africans, mimi nitasema Prince Mpumelelo Dube kuliko mchezaji mwingine yote. Na heshimu sana kila alichokifanya Pacome Zouzoua jana, hasa baada ya yale magoli mawili. Naheshimu sana kila alichokifanya Allan Okello, lakini Dube was so exceptional.
Lile goli lilofungwa tumlaumu Ismail Toure ama alaumiwe nani pale, ama
Alijitoa muhanga lile.
Goli la kwanza la Yanga.
asifiwe tu aliyefunga?
Goli la kwanza la Yanga. Ismail Toure kwenye goli la kwanza la Yanga sioni namna ambavyo atakwepa lawama. Ismail Toure kwenye goli la kwanza la Yanga kuna kosa alilifanya. Cross ya Maxi baada ya kuguswa na wachezaji wengine, mpira ulipofika kwenye himaya yake, Ismail Toure alitakiwa ule mpira auoshe au afanye clearance.
Yeah, akapiga kichwa kama anapasia.
Sasa alichofanya akafanya partial clearance, yani ule mpira akaupiga kichwa kama kondoo hivi ti, Kamwangushia mtu hapo. Alafu ilivyo bahati isivyo bahati, wakati ameuangusha ule mpira ukamgonga Duke Abuya ukamrudia Prince Dube. Lakini ukiangalia kwa usahihi utaona Ismail Toure ule mpira alitakiwa uoshe kwa mguu wake auondoe kwenye lile eneo, kwa sababu ule mpira ulivyofika kwenye maya yake kwa kichwa alichokipiga ule mpira ulikuwa uendi mbali. Yaani hakuna namna ambavyo ule mpira angeupiga ungeenda mbali kwa kichwa, kwa sababu pale alipokuwa amekaa amesimama kwa saizi ya kimo chake, ule mpira kama hadi yeye ameuinamia chini kupiga kichwa, maanake ulikuwa wa kucheza kwa mguu, sio kwa kichwa tena. Mpira wa kucheza kichwa ni ukiwa umesimama ulipo au uruke ucheze, lakini ukiuona mpira uko chini mpaka unainama unaufuata, huo ni mpira ambao unauclear kwa mguu.
Lakini ule mpira ulikuja size ya tumbo. Yaani ulikuwa ni size ambayo sio, yani umevuka kidogo kwenye mguu, upo sehemu ya kifua au tumbo.
Ndio maana wachezaji wote mpira humu na ukifika humu kwenye kiuno huwa tunaucheza kwa miguu, tunaucontrol mpira.
Kwamba angelazimisha ku bend then auchukulie kwa juu au angefanyaje
Uwezi ule
Kwa
hapo?
mpira kwa urefu wake hata angeruka hivi angeubutua, lakini kusema kwa kichwa, yani ukishaona mpira umeuinamia chini hivi, huo mpira ulikuwa sio size ya kucheza kwa
urefu wake hata angeruka tiktaka tiktaka akabinduka.
Na akili yake nadhani alikuwa anawaza kutoa pasi kwa Rushine De Reuck.
mguu. Sasa eneo kama lile huwezi kufanya kile alichokifanya.
Sasa kwenye lile eneo ni hatari kwa sababu ilikuwa
Ile kosa goli la kwanza ile Ismail Toure amefanya kazi kubwa sana jana uwanjani, lakini haifuti kwamba goli la kwanza kuna uzembe aliufanya kwenye namna ambavyo alikuwa anataka kuokoa. Clearance yake haikuwa thabiti, kawapa maadui mpira. Ndio hivyo tena, kiuhalisia kwangu mimi jana ukiangalia overall performance, Ismail Toure ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekata sana umeme jana, wamecheza vizuri sana, lakini kwenye goli la kwanza la Yanga kuna namna ambavyo nitamuepusha Ismail Toure na lawama za kusababisha Simba aruhusu goli la kwanza.
Okay, wewe unazungumza vipi mwana? Sija ukasema nimekutenga ndugu yangu. Wewe pia ni sehemu ya kipindi na tunakuamini kinoma noma kuhusiana na vile ambavyo mambo yanaendelea hapa ndani. Asante sana kwa E Nzo. Huyu bila shaka ni binadamu wa kwanza kwangu mimi kumuona hapa YouTube ya Bongo TZFM live kabisa. Anasema jadilini uchezaji wa Yanga jana. Rest defense ilikuwa na watu wawili tu muda mwingi. Walikuwa, anasema muda mwingi ilikuwa anasema walikataa. Yanga sasa hivi haija improve kwa sababu ya Mwalin. Aha, lakini pia Richard Kabendera anasema yeye tumsaidie kujua alipo Irene. Irene yupi? Maana Irene mwenyewe umeandika hapo, umeandika Irene. Sasa inawezekana sio huyo Irene Kilango. Wewe utakuwa una Irene wako mwingine unayemzungumzia. Lakini pia huko kwa YouTube pia nimekuona unaitwa Event Killer, anasema Simba kushindana anaweza kushinda sasa. Wakati Tajiri Mo anasema watu kimya, ile foul aliyofanyiwa Depu na Toure ndani ya box vipi, mbona kama hamjaiona? Kwani tumemaliza? Ndio kwanza tunajadili goli la tatu katika magoli manne yaliyofungwa kwenye mechi ya jana, unaanza kutoa lawama vipi bwana Tajiri Mo, shida iko wapi? Chisano, kwani mpira wa Tanzania bila kuloga hatuwezi? Anaitwa David Shengoma, ndivyo alivyoandika yeye.
Hawajui boli, hawajui boli.
Si kuloga kwenyewe kunasaidia. Kama kuloga kunasaidia, mbona kimataifa hafiki nusu? Aha, anaitwa Yesa Lucho anasema dua tunazipeleka kwa Azam FC, lakini sijui kama wataweza kushikilia bomba vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Wako wengi sana ambao wameandika SMS zao, na wewe enda kushusha comment yako hapo mjini YouTube. Ni Bongo TZFM, tupo live kabisa matangazo ya bao la asubuhi. Mimi ni Peter Lugendo, ndugu zangu hapa ndani ni Nazareth Upete pamoja naye Chisano, lakini anayetufanya tuweze kuonekana vizuri hapo mjini YouTube ni Lutengano Cheyo, super duper producer.
Mabeki tunaona anakwenda kushambulia. Na kwenye kikosi cha Yanga ukiangalia wachezaji wenye vimo virefu ni Mwamnyeto na Baka, ndio wachezaji ambao ukiwasimamisha unawaona wana urefu pamoja na Shadrack Boka kwa wachezaji ambao jana walikuwepo. Lakini kwenye lile tukio Simba baada ya kufanya uokozi mpira umetoka nje ya boksi. Pacome alichofanya ni kurudisha ule mpira kwa sababu faida aliyokuwa nayo pale ni ngumu kuwapata mabeki wakawa wamekaa kwenye shape nzuri, kwa sababu pale wanakuwa wote wako kwenye tension kwamba mpira unarudi inabidi tufanye clearance, lakini Wanakuwa wakati huo wako under pressure kwa sababu wameshambuliwa. Kwa hiyo kiuhalisia pale mabeki kuwa wamekaa kwenye muundo mzuri, si kila wakati wana uwezo wa kukupa hicho kitu. Kuna muda wanapoteza concentration kwa sababu wako kwenye tension, wako under pressure. Kwa hiyo wakati Pacome pale unamsifu kwa akili yake ya kuchonganisha ule mpira tena, kwa sababu ule ulikuwa ni 50 kwa 50, yani mabeki wa Simba wapo kwenye tension, wachezaji wao wako kwenye tension against timu ambayo pia iko kwenye pressure, inalazimisha kufunga goli la kusawazisha. Kwa hiyo Dube alipoflick ule mpira kwenda kwa goalkeeper, isivyo bahati ule mpira ulikuja chini, kwa hiyo goalkeeper alienda akauzuia, lakini uzuiaji wake mpira ulirudi kwenye eneo ambalo lilikuwa jepesi kwa Mwamnyeto kupasia. Lakini unajiuliza kwa nini wa Yanga waliweza kufanya follow up alafu wachezaji wa Simba kwa nini hawakuweza kufanya follow up?
Yep. Walisimama na pale Ismail Ture pamoja na Kibabage ndo alikuwa kama karibu.
Kwa nini walisimama? Hata Rushine De Reuck alikuwa yuko karibu.
Ila Rushine alikuwa karibu na aliyepiga kichwa Dube.
Yaani mpira ukishachezwa kwa kichwa unaenda golini kwako. Kinachofuata yani ugeuke kwenda golini kwako kufanya follow up.
Ni kwa sababu yeye hakugeuka, alibaki kumwangalia Dube.
Yeye aliangalia tu tukio, yeye wote amempiga picha kipa pale kwamba kipa kaeka pose tu kupiga picha. Kwa sababu ule mpira kipa kasha save, kazi ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie golini, alishafanya. Lakini nani alikuja kufanya clearance? Kwa sababu wachezaji wa Yanga wameweza kufanya follow up ya yeye move mpaka mpira umeingia golini. Wao Simba kwa nini hawakufanya follow up ya wakati wao ndo wanashambuliwa?
Ila Chisano, nadhani kilichosababisha pia hata follow up ya Simba ilikuwa ngumu ni namna mabeki wa Simba walivyokuwa wamejipanga.
Kwa
Ukimwangalia Rushine De Reuck pamoja na Ture walikuwa wamekaa karibu karibu, alafu Kibabage anatokea kama pembeni anaingia.
tatizo sasa.
Wakati huo wachezaji wa Yanga wapo wawili, alikuwa pale Mwamnyeto na kuna mwingine, yes, na Baka.
Baka, Mabaka.
Wote walikuwa wanaenda katikati wakiwa peke yao.
Sasa ndo nakuuliza Lugendo.
Kwa hiyo namna walivyo kufungwa kwao kulianzia kwenye mpango wao walivyojipanga.
Yaani nyinyi mnavyocheza na timu pinzani, mnatakiwa mjue kwenye set pieces, mipira ya kutenga wachezaji gani kwao ndio key players. Kwenye mipira ya kutenga key player sio Okello, sio Pacome, sio Max. Mipira kama ile ya kuconnect key player pale unamwangalia Mwamnyeto, Baka. Hao ndo wana vimo virefu ambao wana uwezo wa kwenda kucompete hewani.
Na Baka kashafunga kama magoli manne mangapi sio msimu uliopita ya vichwa.
So kwenye ile cross wakati Pacome anaichonga inaingia goli katikati pale, nyinyi mnatakiwa muangalie Mwamnyeto na Baka nani amewamaki. Kama hawajafanyiwa marking kwenye follow up wa kwanza nani, inabidi nyinyi ndo mdondoke kwenye second balls kwenda kuclear. Kwa hiyo goli la pili ni uzembe tu ulifanyika wa mabeki wa Simba, hawakuwa active na move ambayo Yanga walitengeneza kwenye ile cross. Kwa hiyo wameadhibiwa kutokana na makosa ya kwao binafsi wa wachezaji wa Simba, lakini the rest ukiangalia lile goli la Mwamnyeto lilikuwa so vital, lilikuwa muhimu kwa sababu ndo liliwafanya Yanga waingie mchezoni jumla jumla. Sasa kwa sababu walipopigwa zile chuma mbili zilihitaji wawe watulivu ili kurudi mchezoni. Kufungwa goli mbili na timu kubwa mwenzako kwenye mchezo muhimu kama ule haiwezi kuwa rahisi kurudi. Kwa hiyo Yanga waliweza kufanya comeback kwa sababu walikuwa watulivu kifikra, wakiamini tuna uwezo wa kurudi mchezoni kama wenzetu, na wakafanikiwa. Ndani ya dakika 5 tu za kipindi cha pili Yanga wakarudisha ile goli, imefungwa dakika 50, Yanga wakarudi, mechi imerudi 2-2. Then kilichosalia pale ilikuwa ni mimi kikubwa nilichopenda kwenye mechi ya jana, wa timu zote hazikuwa zinacheza kwa uoga, ilikuwa ni attack attack attack. Kwa hiyo walikuwa wanashindana tu sanaa ya kushambulia.
Yes, kuna muda ulikuwa unaona Yanga wamerudi nyuma sana, kuna muda unaona Simba nao wamerudi nyuma sana.
Kwa hiyo mechi ilikuwa wazi, haikuwa kama ile ya Zanzibar wamekaa wanaibiana kwamba njoo mi siji, mi siji, njoo wewe mi siji.
Yaani ulindana lindana kujilinda kama jogoo.
Lakini jana unaona mechi ilikuwa open, wameshambuliana kwa zamu na ndo tumeenjoy mechi jana.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka. Hakuna tena cha kukuzuia, vizuizi vimefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena wambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Mipaka, mipaka, hakuna mipaka, hakuna mipaka. Oh yeah.
Bongo FM 2026, hakuna mipaka. 89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipozaliwa Muheza, utamu wa sato
Hatari, ogopa.
Na lile vibe la kuvunja miamba linakita kitani kwako. 90.0 Bongo FM Mwanza.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Yes, yako mengi ya kuzungumzwa ya kimichezo, lakini sisi bado tunamalizia malizia matukio tofauti tofauti katika mchezo wa dabi. Tumeshazungumza matukio yaliyozaa magoli kwa pande zote mbili. Sasa ni muda mzuri sana wa kupitia matukio tata katika mchezo, matukio ambayo pengine yamesababisha fununu fununu za hapa na pale juu ya namna ambavyo waamuzi wamechezesha ama wachezaji walivyo react, walivyofanya katika mchezo wa siku ya jana. Matukio hayo ni mengi yaliyotokea, lakini mimi naomba naanza na tukio moja ambalo mimi binafsi hupenda kuliona, kuliita kama tukio la kishamba hivi, lile tukio la Chama na Walter Harrison, la mpira umeenda kule umeangukia upande wa kama benchi la Yanga, ukawa kama unacheleweshwa cheleweshwa kidogo, akaenda Chama akataka kupigana na meneja wa klabu ya Yanga na kwangu naliona tukio ambalo alikuwa la kiungwana, lakini pia lina kaushamba fulani ndani yake na lina panic ambayo haiku